Sifa za ibada halisi. Moja, inafanyika katika roho na kweli. Inafanyika katika roho na kweli. Na ikiwa inafanyika katika roho na kweli, ibada hii iliyo halisi, basi inamhitaji huyu mwabudu katika utu wake wote aonyeshe hali ya nidhamu ya kutoka ndani ya moyo mpaka mwilini. Maana ya roho na kweli. Maana tunapokuja kuabudu huwa haziji roho zetu, tunakuja kama tulivyo, tunakuja wakamilifu, yaani mwanadamu katika ukamilifu wake, roho, nafsi na mwili wake, tunakuja kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika ile Warumi anayosema, Warumi 12 mstari wa kwanza pale anasema, itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu. Yaani maana yake kama mwili wako uko kinyume na roho yako, hiyo haiwezi ikawa ibada. Tutaona. Lakini pia sifa nyingine ya ibada halisi ni uwepo wa Mungu. Ibada halisi tunaona uwepo wa Mungu, kwamba Mungu anashuka katikati ya watu waliokusanyika wakidhamiria mioyoni mwao kumwabudu yeye katika roho na kweli. Ndio maana tunaposoma katika Mathayo sura ile ya 18 mstari wa 20 tunaona kwamba wakusanyikapo wawili watatu, nami nipo katikati yao. Kwa watu wanapokusanyika kwa nia moja mbele za Bwana, wanapokusanyika kwa jina lake, tunapokusanyika kwa jina la Bwana, hivi hapa tumekusanyika kwa jina la Bwana, naye Mungu yupo katikati yetu. Kwa hiyo tunategemea katika kukusanyika kwa nia hiyo na usafi wa moyo, Mungu awe katikati yetu. Kwa hiyo tunategemea kwamba katikati yetu Mungu yupo. Ndio maana tunasema uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ibada kama Mungu hayupo, basi hiyo sio ibada.